Nashukuru kwa hii fursa ya kuzungumzia mafanikio ya serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Cha kwanza kabisa kwa kweli, kwa ujumla wake, mbali ya kilimo, ni kwamba kama tunavyojua msiba wa kiongozi mkuu wa nchi unaleta taharuki kubwa sana, na tuliona taharuki kubwa sana na ikaonekana kama vile tunaweza tukatikisika kwa sababu ya tatizo hilo. Lakini tunashukuru sana kwanza kwa sababu ya katiba yetu na utaratibu ambao Mwalimu Nyerere alituwekea, ambao tumekuwa na utaratibu wa kiongozi mkuu wa nchi kuondoka na kupisha kiongozi mwingine. Hiyo imetujengea utamaduni mzuri sana. Lakini pili, kwa hakika kabisa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alivyoshika hatamu za uongozi ameweza kutufariji, kutuongoza katika msiba na kuleta matumaini makubwa katika kipindi ambacho kwa kweli ni cha taharuki kubwa sana. Hicho nacho kwa kweli ni karama na uongozi bora ambao tunamsifu. Sasa kwa upande wa Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Rais alihutubia bunge tarehe 22 mwezi wa 4 na alizungumza mambo mengi sana. Katika mambo ambayo alizungumza, mojawapo ilikuwa ni kilimo, na kilimo katika mapana yake, kwa maana ya kilimo yani mazao, mifugo na uvuvi, alitumia takriban asilimia 14 ya mambo yote aliyozungumza kwenye haya masuala ya kilimo. Jambo moja ambalo alitamka na kulirudia mara nyingi ni umuhimu wa kuongeza tija katika kilimo. Na ni swala muhimu sana kwenye tija, na nitatoa mfano tu ili tuelewe kwamba kwa hakika bila kufanya vile tunaweza tusiende vizuri. Tuangalie mfano tu wa Tanzania sasa hivi kwenye kahawa. Ukiangalia uzalishaji wa kahawa bila kuongeza eneo la kahawa, tunaweza tukaongeza tija na kuzalisha mara tatu ya kahawa ambayo tunazalisha sasa hivi. Lakini tija sasa hivi ni ndogo, kwa hiyo tunapata theluthi tu ya kile ambacho tungeweza tukakipata. Ukiangalia pamba kwa mfano, kwenye ekari moja tunapata takriban kilo 200 mpaka 350 kwa ekari moja, lakini katika nchi nyingine West Africa tu wanapata mpaka kilo 1000. Kwa hiyo tija bado ni ndogo sana. Bila hata kuongeza eneo la kulima tunaweza tukaongeza uzalishaji. Kwa hiyo ukienda zao moja hadi jingine utakuta kwamba tija ni ndogo sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alielekeza nguvu kubwa tuielekeze katika kuongeza tija. Kwa hiyo bajeti ya Wizara ya Kilimo iliyosomwa bungeni imeainisha mikakati ya kuongeza tija na kuongeza fedha katika yale maeneo ya kipaumbele. Tuliona cha muhimu kabisa kuliko yote ni swala la utafiti. Utafiti wa mbegu bora ambao zinaongeza tija na utafiti wa kilimo bora. Kwa tumeongeza matumizi katika shughuli za utafiti kwa asilimia 93 katika bajeti ambayo tumeisoma ambayo itaanza kutumika kesho. Haya ni mafanikio makubwa kwa sababu nilitembelea baadhi ya vituo vya utafiti, watu kidogo walianza kukata tamaa. Walikuwa wanahisi kwamba tunapuuza swala la utafiti kwa sababu utafiti hautoi matokeo mara moja. Inachukua muda kidogo kutoa matokeo. Matokeo yake wakati mwingine kila mtu anataka atafute kitu chenye matokeo ya haraka haraka. La pili, swala kuzalisha mbegu kwa wingi zaidi. Kwa sababu uhaba wa mbegu umekuwa ni kikwazo kikubwa sana cha uzalishaji wa tija, mbegu bora. Na mfano mmoja tu, alizeti. Sasa hivi tunataka kuongeza sana uzalishaji wa alizeti nchini. Hatuna mbegu za kutosha. Tunayo mbegu ya Kitanzania inaitwa Record, imegunduliwa kupitia utafiti wa Tanzania, inafanya vizuri sana lakini haitoshi. Kwa hiyo tumeamua kwamba mashamba yote ya wakala wa mbegu Tanzania yako 13 tutayafufua, tutafanya mbinu kuyamwagilia, yaanze kuzalisha mbegu ziwafikie wakulima vya kutosha. Na tumeongeza bajeti vile vile kubwa katika swala la uzalishaji wa mbegu. Na lazima niseme, japokuwa huwa tunasema kilimo serikali haijaweka ruzuku, unaponunua mbegu kutoka kwa wakala wa mbegu Tanzania ASA, unakuwa umeshapewa ruzuku na serikali, kwa sababu gharama ya kuzalisha ile mbegu unayoilipia wewe unalipia tu ile gharama ndogo, hulipii mshahara wanaofanya huduma hiyo, hulipii gharama ya uendeshaji, serikali inachukua zile gharama nyingine zote inazilipia. Kwa hiyo unaenda kulipia ile mbegu tu. Ndio maana mbegu zinazouzwa na ASA ni bei ndogo sana. Tunahimiza vile vile kampuni binafsi ziendelee kuzalisha mbegu za kutosha. Tumeongeza budget kwenye huduma ya ugani. Huduma ya ugani tulikuwa na shilingi milioni 603 tu katika shughuli za ugani. Kwa ukienda kukutana na bwana shamba wengine kabisa kama vile wanaona basi hii shughuli si muhimu sana. Na baadhi ya maeneo ukiwauliza wakulima wanasema hatujui hata kama kuna bwana shamba katika eneo letu. Na baadhi ya mabwana shamba wamekuwa wakipewa kazi za kitendaji, kuwa kukaimu kwa mfano uafisa kata na kadhalika. Kwa hatumii muda mwingi kwenda kufanya shughuli za ugani ambazo ni muhimu sana kuwasaidia wakulima kuongeza tija. Sisi tumeongeza bajeti ya shughuli za ugani kutoka milioni 603 kwenda bilioni 11.5.
Hazitoshi hata hizo tulizoongeza. Kwa hiyo tumesema tutaweka nguvu zaidi katika mikoa mitatu ambayo ni Dodoma, Singida na Simiyu, kuonyesha ni namna gani huduma ya ugani inatakiwa ifanyike ili kuongeza tija kama Mheshimiwa Rais alivyokuwa ameelekeza. Humo tutanunua pikipiki za mabwana shamba, tutanunua nani za kupima udongo ili kujua kwamba unahitaji kutumia pembejeo gani katika maeneo yako. Tutanunulia simu za mkononi, simu za viganjani kwa ajili ya kumonita shughuli zao. Tutawafanyia mafunzo rejea, tutawasaidia kufungua mashamba yao binafsi ambao watalima, tutakuwa tukiangalia kama kweli wanalima vizuri, lakini vile vile yatawasaidia wao kuongeza kipato na kuwapa hamasa zaidi ya kufanya kazi yao ya bwana shamba. Lakini tutarudisha tena na kufufua yale mashamba darasa ambayo kila mtu kwenye kijiji atakuwa anayaona yale mashamba anayofanya kazi. Kwa hiyo swala la ugani tunaliongeza sana kwa ajili ya kuongeza tija. Tutaongeza sana umwagiliaji, tunaanzisha na mfuko wa umwagiliaji kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji kwa ekari moja. Sasa pamoja na mambo hayo, kuna masuala ya masoko ambayo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba mkulima anapolima anaweza akauza. Sasa tatizo la masoko liko la aina mbili. Kuna uzalishaji ambao upo, wazalishaji hawajui wauze wapi bidhaa yao. Sasa hivi tuna mchele mwingi lakini hatuna wanunuzi wa kutosha. Mahindi mengi hatuna wanunuzi wa kutosha. Na ukiongea na wakulima wengine wanaanza kuona kwamba pengine hii haitaleta hamasa ya kuendelea na kilimo huko mbele ya safari. Kwenye hili tunafanya mazungumzo na nchi mbalimbali, na mwisho wa mwezi huu wa Julai sasa hatimaye wenzetu wa Sudani ya Kusini wameconfirm. Waziri wa kilimo wa Sudani ya Kusini nimezungumza naye, amekubali kwamba anaweza akatupokea mwisho wa wiki ya Julai. Tutaenda na wafanyabiashara kwenda kuangalia masoko ya huko, jinsi ambavyo tunaweza tukauza mchele, tunaweza tukauza mtama, tukauza mahindi na kadhalika. Tukirudi tutaenda DRC, tutaangalia vile vile masoko ya mchele kama Zimbabwe hivi. Tumeanza kuuza mchele kwenye nchi ya Swaziland. Tunaangalia uwezekano wa kuuza mchele Afrika ya Kusini. Lakini haya yote yanahitaji vile vile wajasiriamali wetu watusaidie na wachangamke. Tuwawezeshe kujenga mazingira bora ili wao wafanye wachangamkie fursa, ikiwa ni pamoja na kuchakata mazao kabla ya kuyauza. Kwa hakika ukitaka kuuza mchele vizuri inabidi uchakate, ufanyie grading na branding na kupeleka kwenye masupermarket Afrika nzima. Na sasa hivi tunafungua Afrika kama soko moja, swala moja kubwa ambalo tunataka kulifanya. Na niseme kwa ukweli, katika hili la masoko ambapo wakulima wanakosa mahali pa kuuza, moja ya changamoto ilikuwa ni humu ndani ya nchi kwamba wafanyabiashara wa mazao walikuwa wakati mwingine wanapata bughudha mno, wanasimamishwa mara nyingi, wakati mwingine wanakamatwa, inakuwa kama vile wanafanya biashara haramu. Napenda sana kuwashukuru polisi wetu, askari wetu, vyombo vya usalama kwamba sasa hivi wanasaidia biashara iende. Na nadhani kauli ya Mheshimiwa Rais nayo ya kuboresha mazingira ya biashara inaweza ikawa imesaidia. Sisi tunasema mazao sio bidhaa haramu, waacha ziuzwe. Na sisi kwa kilimo tunasema waacha bidhaa hizi ziuzwe popote na kwa namna yoyote ile ili kuongeza masoko. Lakini aina nyingine ya changamoto ya masoko ni pale ambapo sisi tunahitaji, kwa mfano tunahitaji mafuta ya kula, lakini hatuzalishi mafuta ya kula. Japokuwa tungeweza kulima alizeti, hatulimi alizeti ya kutosha. Wakulima wanahitaji fedha, wangelima alizeti wangepata fedha za kutosha. Tunatumia nusu trilioni ya fedha za nchi yetu kwenda kununua mafuta nje ya nchi. Sasa hapa tunaita supply constraint, kwamba tunashindwa kuzalisha kile ambacho kinahitajika ndani ya nchi. Tatizo hilo tunalo kwenye ngano, tumekuwa nalo kwenye shairi na kadhalika. Kwa hilo nalo tutapambana nalo katika mkakati wa budget, kwa sababu hiyo itatusaidia kuongeza tija. Labda mawili ya haraka haraka vile vile ni swala la kuwekeza mitaji ya kuwekeza na kufanya kazi katika kilimo na swala la kilimo anga. Mtakumbuka hapa karibuni tumepambana sana na nzige. Kwa wakati fulani ilikuwa kama ni tishio kubwa sana, ikabidi nihamie site. Nimekaa kule mfululizo kuhakikisha kwamba kweli tunaweza kupambana na nzige. Na wakati wa kupambana na nzige hao tuligundua tatizo mojawapo ni kwamba assets tulizonazo tunazimiliki pamoja na nchi nyingi. Kwa mfano tuna ndege za kupambana na nzige tunazimiliki chini ya umoja wa kupambana na nzige wa jangwani, nchi ambazo zinaunganisha Tanzania, Uganda, Kenya, Eritrea, Somalia, Sudan, South Sudan na kadhalika. Kwa hiyo inabidi kupeleka kule kusema tuleteeni ndege. Sasa niliona kabisa ufanisi wao ulikuwa mbaya sana, kwa sababu tulikuwa na ndege moja iko Moshi, alafu rubani wamempeleka Nairobi. Kwa hiyo tukaanza kuhisi kwamba kama hali ingekuwa kubwa sana na tishio lingekuwa kubwa katika nchi nyingi, tutapambana nao vipi? Sisi vile vile ni wanachama wa umoja wa kupambana na nzige wekundu, makao makuu yako Lusaka, Zambia. Na hapo tuna ndege ambazo tunazimiliki kwa pamoja na nchi za kusini mwa Afrika. Wakati tunapambana na nzige, tulianza kupata changamoto kidogo hapa. Kulete tu ile helikopta ambayo na sisi tunaimiliki.
Itoke kule ije hapa ifanye kazi inayotakiwa kufanya. Hatimaye tukagundua kwamba na sisi tunahitaji kujenga uwezo wa ndani. Tulikuwa zamani na kitu kinachoitwa kilimo anga hapa nchini. Ili kilikuwepo ni kama vile kimeachwa, sasa hivi tunakirudisha tena katika mkakati wa bajeti yetu, kwa sababu uharibifu wa mazao vile vile unapunguza tija. Sasa haya ni masuala ambayo yamejitokeza kipindi hiki cha siku 100 ya Mheshimiwa Rais, ambayo anatupa matumaini makubwa sana katika kilimo, hasa ya maeneo ambayo tumeongeza fedha kwa ajili ya kusukuma vile vipaumbele ambavyo vitatuongezea tija. Sasa nizungumzie kidogo juhudi za Mheshimiwa Rais ambazo amezifanya, ambazo ameendelea kuzifanya, kwa sababu nchi yetu imekuwa ikiimarisha mazingira ya biashara, na hili ni vizuri niliseme haraka haraka. Mazingira ya biashara ni pamoja na nchi kuwa na amani na utulivu. Okay? Ni pamoja na kuwa na uchumi mpana uliotulia, macroeconomic stability. Okay? Ni pamoja na kuwa na miundombinu wezeshi na huduma za kiuchumi, infrastructure and economic services kama nishati na kadhalika. Sasa ni pamoja na hilo la kuwa na mfumo mzuri wa ufanisi wa masuala ya kanuni na usimamizi wa shughuli za uchumi. Hapo ndio mara nyingi pamekuwa na malalamishi makubwa. Sasa nchi yetu muda wote imekuwa ikiimarisha mifumo ya biashara, na kwa mfano awamu ya tano imewekeza sana katika miundombinu. Hapa imekuja awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, amekuwa akitoa matamko ya kuongeza sana imani ya watu ambao walikuwa wanahisi kwamba pengine dola halitabiriki sana katika shughuli zake za uwekezaji. Juhudi hizo zilianza kabla. Kwa kweli Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa vyovyote vile alivyozungumza kama vile ana karama, imeongeza matumaini sana. Nitawapeni mfano mmoja. Wakati nimekuwa waziri wa kilimo, kati ya maeneo ambayo nimekuwa nikifanyia kazi sana ni kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji wa sukari. Okay, viwanda viko Wizara ya Viwanda, lakini sisi tuna wakulima wa miwa. Wanalima miwa wanashindwa kuuza kwa sababu hakuna uwezo wa kuchakata miwa. Pale Kilombero tumekuwa tukitupa tani 350,000. Tunaitupa kwa sababu hakuna kiwanda kinachoweza kununua ile miwa na kuchakata kuzalisha sukari. Ile sukari tunayoitupa tungechakata yote tungetengeneza tani 35,000 za sukari. Sasa pengo letu la sukari ambalo tunaagiza kutoka nje ni tani 40,000. Kumbe ile miwa tunayotupa tu tungechakata yote tungeweza tukapunguza pengo kutoka tani 40,000 mpaka tani 5,000. Lakini wawekezaji walikuwa hawawekezi. Mwanzoni walikuwa hawawekezi kwa sababu walikuwa wanaona kama vile sisi tunaingiza sana sukari kiholela, inaleta ushindani, kwa hiyo wanaogopa wakiwekeza hawatapata faida inayotakiwa. Lakini kwa miaka mitano iliyofuata awamu ya tano, uingizaji wa sukari holela ulidhibitiwa. Kwa hiyo wao ndio wakapewa vibali vya kuingiza sukari nchini. Na wana mikataba, kwa sababu vile viwanda vilibinafsishwa, wana mikataba inayowataka wao waongeze uwekezaji. Hawakuongeza uwekezaji. Kwa hiyo nilivyoenda kuwaona, kwa kweli nikawaambia, bwana, mimi sasa itabidi nifanye juu chini, tulete kiwanda kingine Kilombero. Nikajaribu kuweka shinikizo kidogo, hatimaye nadhani mwezi wa tatu wa nne wakanipigia simu wakaniambia sasa tumeamua kuwekeza, wanaweka takriban shilingi bilioni 576 kupanua kiwanda cha Kilombero, na kitakuwa ni kiwanda pengine kikubwa kuliko viwanda vyote vya sukari Afrika Mashariki. Na ukweli waliniambia pamoja na shinikizo ambazo umekuwa ukituwekea na kutuambia utaleta mtu mwingine, lakini sasa hivi tunavyosikia kauli ya serikali, kauli ya rais, bodi imekaa imeona kwamba tujaribu kuwekeza kwa sababu tunahisi kwamba mazingira ya uwekezaji yanatabirika. Kwa hiyo nasema serikali zote zimekuwa zikiimarisha mazingira ya uwekezaji, awamu ya tatu, awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano iliwekeza zaidi katika miundombinu ambayo ni muhimu sana kwa uwekezaji, na tusije tukapuuza hilo, pamoja na kuweka blueprint ambayo tumejaribu kuitekeleza. Lakini kwa namna pekee Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alivyochukua madaraka, ni ukweli mimi walivyoniambia, wanasema tu wanavyomsikia anavyoongea imewapa confidence, wanawekeza hizo bilioni 576. Kiwanda kitatengenezwa labda ndani ya miaka mitatu na nusu mpaka miwili na nusu mpaka miaka mitatu tutakuwa tunajitosheleza kwa sukari kabisa. La pili, katika uwekezaji hapa sisi nchini bia inanywewa, lakini bia inayotumia kimea, sio bia zote zinatumia kimea, lakini bia nyingi inatumia kimea, na kimea ni cha shairi. Bia inayotumia kimea cha shairi tunayokunywa hapa Tanzania, tunakunywa kwa kununua kimea kutoka nje. Kwa hiyo unavyoona mabaa mengi hapa nchini watu wanakunywa bia, kwa kweli tunahamisha ajira, tunapeleka nchi nyingine, na tunasaidia wakulima wa nchi nyingine wanaolima shairi. Lakini nchi hii ina uwezo wa kulima shairi. Ukienda Makete tuna uwezo wa kulima shairi, ukienda Sumbawanga tuna uwezo wa kulima shairi, Simanjiro, Hanankule, Monduli, Karatu, Siha, kote tunaweza tukalima shairi. Lakini kilimo cha shairi ni kama kimecollapse, na nilitembelea yale mashamba makubwa.
Tulionayo. Mengi yameachwa kwa sababu hawana soko. Lakini watu wanakunywa bia hapa nchini, tunahitaji shairi izalishwe itengenezee kimea ili ile mtu anayekunywa bia au alete mzunguko wa hela hapa nchini, ilikuwa haiwezekani. Sasa kwa miaka miwili hapa Wizara ya Kilimo wamekuwa wakipambana kutaka kubadilisha mfumo wa kodi ambao utasababisha kodi ya bia inayotengenezwa kwa kimea cha ndani, cha shairi ya ndani, iwe na kodi ndogo zaidi kuliko bia inayotoka nje. Kwa miaka miwili hilo tu. Na Tanzania Breweries wamesema endapo tungefanya hivyo wangejenga kiwanda kikubwa sana cha kuzalisha kimea hapa Dodoma. Sasa kwa miaka miwili tumejaribu, halijafanikiwa. Juzi hapa waziri wa fedha ameweka utaratibu huo. Amesema sasa bia inayozalishwa na kimea kilichozalishwa ndani ya nchi itatozwa excise duty ndogo kuliko bia inayotumia kimea kutoka nje. Kwa maana hiyo bia inayokuwa imported na bia inayozalishwa ndani ya nchi lakini inaingiza kimea kutoka nje italipa kodi kubwa kuliko bia inayozalishwa hapa nchini inayotumia kimea cha ndani. Maana yake nini hapa? Maana yake ni kwamba sasa kitajengwa kiwanda kikubwa cha kuzalisha kimea hapa Dodoma. Kitahitaji kununua tani 35,000 za shairi. Sasa hivi Tanzania Breweries inanunua tani 5,000 za shairi kwa ajili ya zile bia ambayo haitumii, is not malted, not malted beer, bia ambayo haitumii kimea. Sasa leo hii tunazalisha ngano tani 77,000 na shairi kidogo, wala hatufiki 100,000, ngano na shairi kwa pamoja. Ghafla tunapata soko la tani 35,000 za shairi. Kwa wakulima hiyo ni neema kubwa. Kwa hiyo tunajua sasa, kwa sababu tu ya kukubali kubadilisha sera hii, tayari mwekezaji atawekeza kiwanda hapa Dodoma. Na niwaambie, nimesikia Watanzania wakisema oh, waziri wa fedha ameshusha kodi kwenye bia. Hapana. Amesema bia itakayotengenezwa kwa kimea kilichozalishwa ndani itatozwa excise duty ndogo kuliko bia inayotumia kimea ambacho hakizalishwi ndani. Kiwanda hiki kitatengenezwa, kitatumia takriban miaka miwili. Kwa hiyo tusitarajie kuona kwamba bei ya bia sasa hivi inapungua, lakini baada ya miaka miwili bei ya bia inaweza ikapungua, ajira zitaongezeka sana, wakulima watapata fedha, anayekunywa bia hapa ataongeza mzunguko wa hela. Tunasema uchumi wa kati, watu watausikilizia uchumi wa kati kwenye mifuko yao, kwa sababu uchumi wa kati usiwe ni hotuba, watu wanahitaji kuona fedha katika hilo. Kwa hilo nalo ni achievement kwa kweli. Hilo ni kubwa. Sasa pamoja na shairi, niseme kuhusu ngano, makubaliano ambayo tumeweza kufikia na wafanyabiashara. Ngano tunaagiza takriban tani 800,000 kutoka nje. Na kama nilivyosema, hapa nchini tuna uwezo wa kuzalisha ngano na shairi. Popote unapoweza kuzalisha ngano, unaweza ukazalisha shairi. Baadhi ya wataalamu wananiambia tunaweza tukazalisha ngano mpaka tani 300,000 na zaidi. Sisi tunaingiza ngano tani 800,000 mpaka milioni 1 kutoka nje. Na kinachotokea sasa hivi ni kwamba uzalishaji wa ngano nchini uko kwenye tani 77,000 tu. Na ukiongea na wakulima walikuwa wanasema bei ni ndogo, na kwa sababu tija kwa kweli ni ndogo na mbegu kama nilivyosema hazitoshi. Tumeongea na wafanyabiashara, tumeongea na wakulima. Wakulima walikuwa wana kilo moja ya ngano inauzwa shilingi 600, 650, bahati nzuri sana 700. Lakini wale wanaoingiza ngano kutoka nje wamekubali kwa hiari yao kwamba atanunua ngano ya ndani kwanza kwa shilingi 850 kwa kilogram au zaidi ya hiyo. Hilo ni fanikio kubwa sana, na nimetoka juzi hapa, nilikuwa Moshi kwenye kuongea na KNCU na nimeongea na baadhi ya wakulima. Wanaambia wameanza kuchangamkia sana kulima ngano, na wengine wameanzisha na ushirika wa kulima ngano kwa sababu wanaona kwamba italipa. Kitakachofanyika sasa ni kwamba mtu anayeagiza 10% ya ngano kutoka nje ya nchi atanunua 10% ya ngano inayozalishwa ndani. Anayeagiza 60% ya ngano inayotoka nje atanunua 60% ya ngano inayozalishwa ndani. Kwa hiyo tukipata asilimia yote ya ngano inayotoka nje, tutakuwa tumeuza asilimia yote ya ngano inayozalishwa ndani kwa bei ya shilingi 850 au zaidi, na hiyo imeweza kuongeza sana. Tunahakika kwamba tutaanza kuzalisha ngano baada ya muda mfupi, tunaweza tukafikia lengo letu la kupata tani 300,000 na kwenda juu, na hatuna mbegu za kutosha. Kwa hiyo niliidhinisha dharura ya kuagiza mbegu ya ngano kutoka nje. Kama alivyosema, tija kwetu shida yake moja ni kwamba hatuna mbegu bora za kutosha ambao tutakuwa tunafanya umwagiliaji. La mwisho kidogo labda nilizungumzie swala la mafuta ya kula. Hili ni kati ya mambo ambayo ukikaa hapa Wizara ya Kilimo utaliona kidogo linakusikitisha. Na hili linaniumiza kichwa kama ambavyo nadhani linaumiza watu wengi. Mimi nikiendesha gari hapa, tunatoka hapa Dodoma, unapanda Kondoa, unaangalia nyumba kule barabarani za wananchi kule. Unaziangalia zile nyumba, hali ya makazi ya watu.
Yale makazi yanaweza yakaboreshwa zaidi. Na ukiangalia yale makazi, unajua kuna watoto wanaishi mle, wanasoma, wanashindana na watoto wanaosoma Masaki, wanaokaa Masaki. Wengine wanakaa maeneo mazuri kidogo kama Njombe, ambao kidogo hali ya makazi ni bora zaidi. Na hao ni Watanzania wote. Tunataka hasa ukiwa mtoto, fursa unazozipata ziwe sawa. Sisi usawa wetu wa opportunity, wa fursa, kwa kweli lazima uanze kwa watoto pale kwa watoto. Yaani kama mzazi hali yake si nzuri, lakini fursa ya mtoto zisitofautiane sana, kwa sababu tusije tukaendeleza ule uwiano mbaya ambao ulikuwepo. Sasa ukiendesha, ukiona hali, ukitoka Mwanza, Shinyanga hapo ukiingia Tabora, Nzega kuja hivi Singida, angalia makazi kule, hali duni. Maeneo haya yanaweza kazalisha alizeti. Sasa hatuzalishi alizeti ya kutosha. Viwanda vya alizeti pale Singida kuna viwanda vikubwa na vidogo karibu 204. Haviwezi kuzalisha alizeti mwaka mzima. Vingine kama Mount Meru inazalisha alizeti takriban miezi mitatu, kinafungwa. Kinazalisha mafuta ya alizeti kinafungwa kwa sababu hakuna malighafi ya kuzalisha alizeti. Lakini hawa wakulima ambao tunaona hali yao, mazingira yale kuangalia kwa macho tu kwamba mazingira si mazuri, yanaweza kaongeza ardhi, inaweza kalima alizeti na ardhi wanayo. Hatujajenga mfumo wa kuhakikisha kwamba wanalima ile alizeti, wauze mwenye viwanda, wenye viwanda kamue, tupate mafuta kula. Sasa tunahamisha nusu trilioni ya hela zetu, nusu trilioni kila mwaka kwenda kuagiza mafuta ya kula kutoka nje. Alafu viwanda vinavyoweza kukamua alizeti vilivyopo hapa nchini haviwezi kufanya kazi kwa sababu hakuna alizeti. Alafu mkulima ambaye kwa kweli anahitaji fedha kuendeleza maisha yake na kutunza watoto wake na elimu iwe nzuri na afya iwe nzuri zaidi, ana shamba pale lakini halimi alizeti kwenda kuuza kwenye kiwanda. Umeliona hilo? Kwa hiyo tulichokifanya sasa hivi, tulifanya mkutano mkubwa Singida. Na tulianza mapema sana wizarani kulisema hili, hebu tutatue hili. Tumeanza na michikichi. Michikichi chini ya uongozi wa waziri mkuu tumekuwa tukifanya, lakini mchikichi unachukua muda mrefu kidogo kuweza kuvuna. Miaka mitatu minne inachukua muda kidogo. Alizeti miezi mitatu minne ushavuna. Ardhi ipo Kiteto, iko kila mahali, nchi nzima, Lindi, wapi, kila mahali. Kwa hiyo tumesema tatizo letu, kwa nini watu hawalimi alizeti? Hakuna mbegu bora. Hii mbegu ya record hatuwezi kuizalisha ikatosha kwa muda mfupi. Kwa hiyo tutaagiza mbegu bora ya hybrid kutoka nje. Kwa miaka miwili tutakuwa tunaagiza mbegu kutoka nje. Halafu tunafanyaje hapo? Kwa sababu ukienda kwa mkulima kawaida huyu ninayemsema, ukiona hali yake si nzuri sana, huwezi kumwambia anunue ile mbegu, hatonunua. Kwa hiyo tunachofanya, tunaagiza mbegu. Tumekaa na mabenki, watatupa letters of credit, tutaagiza mbegu, tutazileta. Tunakaa na processors, wale wanaotengeneza mafuta ya kula. Tunawakabidhi zile mbegu, alafu tunawaunganisha na wakulima kwa mikataba. Kama ukiwa ni mkulima mdogo mdogo, tutataka uingie kwenye ushirika, kwa sababu ni vigumu sana kuingia mkataba na mkulima mmoja mmoja, wadogo wengi itakuwa vigumu sana kumanage. Kwa hiyo inabidi watu wakae kwenye ushirika, unapewa mkataba, unaambiwa kabisa kwamba wewe unapewa mbegu hizi, hulipii pale pale. Hizi mbegu kalime alizeti, bei yako ukivuna alizeti ni hii hapa, tutanunua. Wale wenye mashamba makubwa wataingia mkataba moja kwa moja, mkulima mmoja pamoja na viwanda hivi, kiwanda chote ambacho kitakupa mbegu. Kwa sisi tunaleta mbegu, tunampa wenye viwanda, wenye viwanda tunasimamia, wanawapa wakulima ama ushirika ama mkulima mmoja mmoja. Na pamoja na kwamba nimesema huduma za ugani tutaziboresha sana kwenye mikoa ya Dodoma, Singida na Simiyu. Kwenye hili la alizeti, popote pale alipo mkulima mkubwa na popote pale penye ushirika wa kulima alizeti, tutapeleka huduma ya ugani kwenda kueleza namna ya kuotesha alizeti na kuhakikisha kwamba tunaongeza fursa. Sasa hawa watakapovuna alizeti, watakapoenda kuuza kwenye viwanda na bei wanaijua, ndio makato yatafanyika ile gharama ya mbegu. Nimeshapata fedha takriban dola milioni 1 kutoka IFAD. Nataka kuweka karuzuku kidogo kwenye hizi mbegu. Hasa nazungumza na wengine kama naweza nikaongeza ruzuku ili hata yale makato yasiyo makubwa sana kwa wakulima waone faida ya kulima alizeti. Sasa tunakutana kesho na wakuu wa mikoa yote Tanzania vile vile na makatibu tawala. Nimekutana nao mara moja. Sasa kesho nimepata fursa ya kuongea nao tena kuhimiza kilimo cha alizeti. Ndio mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita. Tutalima hii alizeti, pengine viwanda vyote vitafanya full capacity, kwa sababu kila kiwanda tutakiambia kama unataka kuoperate full capacity unahitaji alizeti kiasi gani. Sisi tunajua ukipata mbegu hizi utapata alizeti kiasi gani, tutampa mbegu hizo. Alafu sisi kama wizara tutamsaidia kwenda kuungana na ushirika ama wakulima wakubwa. Tukishaunganisha watazalisha full capacity. Yale mafuta ya alizeti kidogo ni ya ghali, hutarajia yaende akatumike kutengenezea chips kwa sababu ni ya ghali kidogo. Sasa sisi tuko tayari mtu azalishe mafuta ya alizeti auze nje, hatuna ugomvi na hilo.
Akiuza nje, tunaweza tukaendelea kuagiza mafuta ya mawese kutoka nje ambayo bei yake iko chini kidogo zaidi, wananchi watayatumia wakati tunasubiri michikichi yetu huko Kigoma na sehemu nyingine tulilotawanya izalishe vizuri, tuzalishe mafuta ya mawese ambayo ni bei ya chini zaidi, watu wayatumie, na baadaye pengine uchumi unavyozidi kukua watu watatumia mafuta ya alizeti, kwa sababu alizeti ni mafuta bora zaidi kuliko michikichi kwa sababu yana less cholesterol katika mwili huu. Sasa haya ni mengi ambayo ningeweza kuyazungumza, lakini mkakati ambao umeshupaliwa na awamu ya sita kwamba hii kupeleka trilioni 1, nusu trilioni tunapeleka nje. Hii nusu trilioni izunguke kwenye uchumi wetu. Itaenda kwenye viwanda, italipa mshahara kwa wafanyakazi, afu itaenda kwa wakulima, wakulima watapata zile fedha. Pengine tutaanza kuona hata maeneo haya ambayo yanaonekana kama ni semi arid, wakilima alizeti tutaanza kuona hali ya maisha inaweza kuongezeka. Kwa hiyo sisi, hiyo ndio mikakati. Mikakati yetu ni huko. Sasa nirudi kwa kusummarize tena. Hata kwenye alizeti tatizo letu kubwa ni tija. Hata kwenye michikichi, sisi michikichi naambiwa na wataalamu kwamba hekta moja ya michikichi tunapata mawese tani 1.6 kwa hekta moja. Huko tunakonunua hekta moja wanapata mawese tani 5 mpaka 10. Utashindana hapo kweli? Kwa hata ukiongeza kodi ya mawese yanayoingia nchini wataona bora kuleta nje kwa sababu bei inakuwa ya kununulia kule inakuwa ndogo. Lakini uzuri tayari umeshafanyika utafiti, tuna mbegu ya michikichi tunayosambaza sasa hivi. Wataalamu wananiambia kwa hekta moja tunaweza tukapata mpaka tani 5. Kwa hiyo tunaenda kwenye ushindani. Kwa watu wengi zaidi wakilima michikichi, baada ya miaka mitatu tunaweza tukazalisha mafuta ya mawese mengi ya kutosheleza na pengine kwenda kuuza nje. Niwapeni mfano mwingine wa maeneo ambayo kwenye kilimo lazima tufanye. Kwa sababu tuseme ukweli, huwezi kubadilisha nchi yetu bila kubadilisha kilimo. Nawapeni mfano mmoja tu tumalizie. Mnajua juzi hapa Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo fedha zipelekwe kwa ajili ya kujenga barabara vijijini. Sasa ni kweli watu wanasema kilimo hakijapewa fedha za kutosha kwenye bajeti. Na ni ukweli, hakuna mtu anaweza akasema amepewa fedha za kutosha, sio bwana? Nadhani waziri yote ukimuuliza hela ulizopewa zinatosha, atakwambia hazitoshi. Okay, na mimi nasema ukiniuliza hivyo na mimi nasema hazitoshi. Lakini vile vile hela ya kilimo kuna ile inayokuja Wizara ya Kilimo, kuna ile inaenda TAMISEMI na hela ya TARURA kwa namna fulani inafungua kilimo. Niwapeni mfano ndugu zangu. Ukienda pale Njombe kuna kiwanda cha chai kiko sehemu inaitwa Kabambe. Kile kiwanda kimetengenezwa na Unilever. Wananunua chai, wanachakata, wanauza. Hakuna shida ya soko la chai duniani huko. Lakini wanazalisha asilimia 20, 22 mpaka 30 tu ya uwezo wao wa uzalishaji. Kwa sababu gani? Hawapati majani ya kutosha. Lakini ukikaa pale Kabambe unaangalia ng'ambo hivi, unaona mashamba makubwa ya chai. Wala wakulima hawezi kuyaleta kiwandani kwa sababu barabara hakuna. Hamna barabara. Alafu kuna barabara ya kilomita 90 kutoka pale Kabambe kwenda Lupembe. Wakulima wa Lupembe wanashindwa kuuza chai yao kwa sababu mle pale Lupembe kuna kiwanda ambacho nacho kina matatizo, kinashindwa kununua. Ile barabara ikitengenezwa ile kilomita 90, wale wakulima wa Lupembe wataleta chai, itakwenda Kabambe, itaanza kutengenezwa, tutauza. Kwa hiyo kiwanda kinaweza kuoperate full capacity, tukauza chai. Lakini mimi niliongea na yule Unilever kwamba pale Kilolo tuna shamba hekta 3600 ya chai. Wananchi waliotesha chai ile imekuwa michai imekuwa mirefu sana, huwezi kuvuna. Kwa sababu michai haitakiwi iwe mirefu sana kwa ajili ya uvunaji. Hasa kwa sababu kulikuwa hamna kiwanda, imekuwa mirefu, imekuwa miti mikubwa tu. Sasa wameniambia wanataka tutafute mwekezaji kwa ajili ya kununua chai yao. Wataalamu wanasema ile miti ya michai unaweza ukaikata kwa utaalamu alafu inaanza kuchipua upya, basi michai itakuwa pale. Hekta 3500, alafu wakulima wanaozunguka maeneo yale wote wana mashamba wanaweza kulima chai. Unilever ameniambia, nyie mkinitengenezea barabara hizi, alafu wananchi wakaniletea chai ya kutosha nikatengeneza, basi na mimi niko tayari kuongea na nyie kama tunaweza kupeleka kiwanda kingine pale Kilolo. Umeona hiyo? Tukipeleka kiwanda pale Kilolo tutaongeza kilogramu 14 na 500 milioni. Kilogramu 14.5 milioni za chai. Sisi sasa hivi tunazalisha kilogramu 37 milioni za chai. Sasa kilogramu 37 milioni inawezekana nyingi, lakini Malawi wanazalisha zaidi takriban kilogramu 48 milioni. Malawi. Rwanda inaongezeka asilimia 10 kila mwaka, wanatufikia na watatupita. Sasa hivi wako kwenye kilogramu 24 milioni. Uganda kilogramu 70 milioni. Kenya kilogramu 500 milioni. Sisi kilogramu 37 milioni. Tukiweza kujenga ile barabara ya mtaani tu pale, kuna uwezekano wa kuongeza kilogramu 14.5 milioni katika kilogramu 37 milioni.
Hizo ni fursa ambazo zinakuja kwa uamuzi huu wa kupeleka fedha za kujenga barabara za mtaani. Tuna mradi mkubwa wa AgriConnect. Nimeagiza hela zipelekwe kule kwa ajili ya barabara, lakini hizi fedha ambazo Mheshimiwa Rais ameagiza ziende kwenye barabara za vijijini, tutaongea na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, tuwaombe na madiwani tutoe kipaumbele katika maeneo ambayo yanafungua fursa za kilimo, kwa sababu itaongeza tija zaidi katika kilimo. Kwa hiyo hapo mambo mengi naweza kuzungumza ambayo yamefanyika, lakini kimuhimu ni kwamba tuna matumaini makubwa kwenye wizara kwamba kuna mambo ambayo tunaweza tukayafanya hata sisi tukahisi kwamba tumefanya mabadiliko fulani mazuri katika maisha ya watu. Na hili kubwa kuhakikisha kwamba maisha ya watu, hawa watoto wetu ambao tunaona wanakulia huku Kondoa huko karibu na barabara, nyumba za tembe zile, huko njiani unatembea huko hali duni kama zile, ambao ni wachapakazi kweli kweli, lakini wanahitaji sisi tujenge mfumo, wazalishe, wauze, maisha yao yanyanyuke. Hiyo ndio kazi kubwa kwenye kilimo tunayoifanya, na nadhani kwa uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alichoongoza pamoja kutafutia masoko Kenya ya mahindi, ametuagiza sasa hivi tutaenda Morocco, mambo mengine tutazungumza kwa mambo ya mbolea, naenda South Sudan na kadhalika. Nadhani tutapiga hatua na kwa kweli kuna sababu ya kuwa na matumaini.